Uchumi wa Kenya unapoendelea kuwang'ata Wakenya wengi,
I personally will make sure that we live up to what we commit. Na kama ni magumu, ni vizuri tuje mapema tuambie hapa tumeona imekuwa ngumu, so that we talk the truth.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa ijapokuwa anafahamu kuwa uchumi wa Kenya umedorora, ni wakati mwafaka wa viongozi serikalini kutolalamika hata kama walipata uchumi ukiwa umedorora.
Mimi siwezi ficha, it is true. Mimi nilikuwa waziri wa fedha, najua hakuna pesa mfukoni. Mimi najua hiyo. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Kwa hivyo ajenda yetu, na ndio kwa sababu mimi nasema tusipoteze watu kwa siasa, tuwahudumie, tuweke sera ambazo zitabadilisha haya maneno ili uzito utoke kwa mwananchi, ndio tuanze kuona nafuu. Mimi nikisimama hapa hata nilalamike, kwa sababu yale tulipata kule ni mazito, ni mazito, siwezi kuwadanganya, lakini kazi yangu sasa si kulia, kwa sababu mlituchagua kama serikali tuende turekebishe. Sasa juhudi yetu ni kunyorosha, sio kulalamika yale tulipata.
Na kutokana na jinsi umeme umekuwa ukipotea nchini siku za hivi karibuni, Musalia ameshikilia msimamo kuwa ipo haja ya kubadilisha mitambo ya umeme iliyoko Muhoroni, akiongeza kuwa mitambo ile imechangia umeme kuwa ghali eneo la magharibi mwa Kenya.
One of the challenges in the western region about electricity is that hapa Vihiga, Bungoma, Kakamega, Busia, pande wa Kisumu, sections of Nandi na kadhalika, we have been relying through the Muhoroni substation for electricity. Teknolojia ya pale ni ya zamani sana, ni ya tene, ni teknolojia ya zamani. Sasa hapo electricity inakuwa very expensive. Kwa hivyo ukitaka kuweka industry, the cost of energy becomes very expensive, na ndio kwa sababu mimi nazungumza sana kuhusu energy na nuclear, kwa sababu tukienda mbele we must find alternative sources so that power is cheaper and people can put up factories, kwa sababu tusipoweka hivyo it will be expensive to put up factories.
Pia amewataka viongozi kusaza siasa na kuwahudumia Wakenya kwani ni mwaka mmoja tu tangu waingie mamlakani.
Tusizungumze sana mambo ya uchaguzi. Uchaguzi utakuja kwa sababu katiba imekata shauri kwamba uchaguzi utakuja baada ya miaka 5. Tumemaliza moja na nusu. Wewe tuliza boli, wacha tungoje tufike huko.